Moja kwa moja basi tukianza ni kwamba maandamano katika shule ya msingi ya barabara ya Lang'ata yalibadilika na kuwa vioja pale maafisa wa polisi walipowatawanya wanafunzi kwa kutumia vitoa machozi. Wanafunzi watano wa shule hiyo walipelekwa hospitali kutibiwa huku afisa mmoja polisi akijeruhiwa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari Mohamed Mahmoud, hatua ya maafisa wa polisi ya kuwarushia wanafunzi vitoa machozi imezua mijadala mbalimbali miongoni mwa Wakenya.
Wakipigania haki ya kurejeshewa kipande hiki cha ardhi walichokuwa wakitumia kama uwanja wao wa michezo, wanafunzi hawa wa shule ya msingi ya barabara ya Lang'ata waliangukiwa na ghadhabu ya maafisa wa polisi. Kilichosalia ikawa ni hali ya mguu niponye. Wasamaria wema wakawasaidia watoto walioshindwa kupumua kutokana na athari za vitoa machozi. Kadri milio ya risasi ilivyozidi kusikika, ndivyo watoto hawa wadogo walivyozidi kupaza sauti. Wanafunzi wawili walijeruhiwa na wanauguza majeraha katika hospitali ya Nairobi Prisons na wengine kutibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Na je, mwekezaji wa binafsi aliyehusika na unyakuzi wa ardhi hii anahisi vipi baada ya tukio la malaika kama hawa kutendewa unyama na maafisa wa kutoa huduma kwa wote? OCPD wa Lang'ata Elijah Mwangi amekanusha kuwa polisi waliwapiga na kuwajeruhi watoto.
We want our children to go back to class. Let the matter be investigated. If the piece of land belongs to theirs, there is no problem.
Hiyo shoe inanidunga wewe.
Mwanzo wa ngoma ni lele. Tukio hilo likawaghadhabisha baadhi ya wanaharakati waliofika hapa kwa maandamano. Afisa huyu akapandwa na mori pale alipojeruhiwa. Ua lililozunguka kipande hiki cha ardhi vilevile halikusazwa. Kwa umoja, wanafunzi wakaungana na wanaharakati na kuliondoa. Hapa ukawa mchezo wa paka na panya. Usafiri ukatatizika kwa muda kabla wanafunzi kurejea uwanjani. Ingawa tume ya ardhi inaonekana kuwa butu kwa kubweka bila kung'ata wale wanaohusika na unyakuzi wa ardhi, Waziri wa Ardhi Charity Ngilu amewahakikishia Wakenya kuwa iwapo aliyehusika na unyakuzi wa ardhi hiyo atapatikana, atafunguliwa mashtaka.
If this is public land and it belongs to the school, it must be given back to the school.
Na walipopata nafasi ya kuingia uwanjani, wanafunzi pamoja na walimu wao wakaendelea na sherehe ya kutoa ushindi dhidi ya maafisa wa polisi. Ingawa ni maandamano tu kama yale ya kawaida, hatua ya maafisa wa polisi kuwarushia wanafunzi vitoa machozi imesababisha majeraha kwa baadhi ya watoto hao. Lakini hadi kufikia sasa, wanafunzi sawia na wale ambao wanalinda ardhi hii watasubiri kujua nani mmiliki halisi wa kipande hiki cha ardhi. Mohamed Mahmoud, KTN Leo, Nairobi.